Kwa majina naitwa Felista Peter, ni mhasibu katika kampuni ya Mogreen International. Kwa mwaka huu imefanya vizuri sana. Tunaangalia tuna kiuatilifu kipi ambacho kimezinduliwa cha Mo Strong ambacho kinatumika kwenye kuua wadudu waharibifu ambao ni wasumbufu kwenye lile zao la pamba. Kwa sasa hivi tumefikia kwenye kiwango kikubwa kuwafikia wakulima hususan walioko sehemu mbalimbali. Tunaangalia kwa mfano target yetu ni kujua kwamba mkulima anataka nini na kwenye zao letu la pamba labda la korosho linataka nini. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza kiuatilifu ambacho kitaua wale wadudu wasumbufu ili mkulima akipata kile kiuatilifu kinakuwa kinafanya vizuri na mwisho wa siku matokeo yanakuwa ni mazuri. Na hii inapelekea sio kwa ajili ya kampuni tu kupata faida, pia kwa ajili ya serikali kwa ujumla, jamii inakuwa inanufaika na kile kiuatilifu kwa kuwa kinafanya kazi nzuri. Kwa mpaka sasa kiuatilifu cha Mo Strong wakulima baadhi wameshaanza kutupa feedback kwa sababu ndo sasa hivi wameanza kusambaziwa. Wanasema kwamba kinafanya kazi vizuri sana na wanahitaji kiendelee kuwepo ili kiweze kufanya kazi zaidi kwa sababu kinaua wale wadudu wasumbufu na waharibifu kwenye zao la pamba. Kwa sasa hivi tuna hii nanili kiuatilifu cha Mocron, pia tuna kiuatilifu cha Movili ambacho ni kizuri zaidi na wakulima pia wamevitumia hivi na matokeo yake ni mazuri, wameona kwenye zao la korosho. Kwa hiyo wanatamani pia wazidi kuona wanapata matokeo mazuri, na kwa sasa tuseme kwa mwaka huu wamevitumia hivi viuatilifu na matokeo yake wameyaona ni mazuri, na wanaendelea kutamani viwepo sokoni ili vifanye vizuri. Sisi ni kuhakikisha kwamba serikali na kampuni ya Mogreen ni kuhakikisha viuatilifu vinaingia vyenye ubora na vyenye kiwango cha hali ya juu ili mkulima afaidike na aweze kupata mazao ambayo yana ubora zaidi na mwisho wa siku afurahie kulima. Sisi hatutamani kumuona mkulima anafeli kwenye kilimo kwa sababu ya kiuatilifu cha aina fulani. Ndio maana tunapotengeneza kiuatilifu cha aina hii tunatamani kile kiuatilifu kiwe ni cha kiwango ili mteja akikipata, mkulima akikipata, akikitumia aweze kuangamiza wadudu kwenye zao lake. Mipango yetu ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuwafikia wale wote ambao wako sehemu mbalimbali, sio tu kwenye zao la pamba, sio tu kwenye zao la korosho, sio tu kwenye zao la tumbaku, kuhakikisha tunapata kwenye mazao yote, yani iwe kwenye mboga mboga, yani kwenye kila aina, yani mkulima yoyote yule ahakikishe akitumia kiuatilifu ananufaika, na akinufaika pale sisi tunakuwa tunanufaika pia na serikali inakuwa inanufaika na mkulima anakuwa amefikia lengo lake. Hicho ndio kikubwa. Tunapenda kuwashauri kwamba kwa sasa hivi wasikate tamaa. Kuna mkulima mwingine anaweza akawa amekata tamaa, sasa hivi mimi labda kiuatilifu nilishai kutumia kiuatilifu cha aina hii kikaniletea effect. Tunahakikishia kwamba sasa hivi kiuatilifu ambavyo vinasambazwa na kampuni ya Mogreen International ni kiuatilifu ambacho kina quality na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo wajiweke kwenye mkakati mzuri wa kuendelea kufanya kilimo. Tunaamini mwaka huu matokeo yatakuwa bora zaidi tofauti na mwaka jana.